Chukua nafasi hii kwa niaba ya jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Dodoma kuwakaribisha sana kwenye chuo hiki, chuo ambacho kimejengwa kwa fedha ya Watanzania.
Kuamka mapema kunamfanya mtu kuiona safari yake kuwa ni fupi. Ni nani wa kukuamsha mapema? Ni nani wa kukujuza njia sahihi ya safari yako? Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimeandaa semina elekezi, yani orientation, kwa wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza kwa mwaka wa masomo 2024 2025 ili kuwajuza mapema kuwa safari ya elimu ya juu imeanza rasmi.
Mnatakiwa kusoma sana, kusoma vitabu, lakini pia kuattend classes. Kuhudhuria madarasa ni swala muhimu sana, na kila test, kila assignment, kila quiz ina count. Kwa usipuuzie test yote. Mwalimu ameshatangaza quiz, don't take it as easy. Zile marks za quiz kama hata ni marks 2 au 3 ni muhimu sana ukiwa university. Usichukue kwamba quiz yenyewe na marks 2 tu. Hizo marks 2 utazitafuta, utarudi nyumbani, utazipata. Kwa hiyo nawaomba muwape support wazazi wenu. Kwa hiyo kufaulu umalize miaka yako 3 au 4 au 5 ile kufanya uje hapa. Huwa tunasikitika sana wanafunzi tuna admit halafu eti amefeli. Na kibaya zaidi unakuta amefeli halafu alikuja na division 1 ya point 3. Amedisco anarudi nyumbani. Sijui ukirudi nyumbani unamwambia nini mzazi wako? Ni embarrassment kwako, ulifaulu sana and then umeshindwa kumaliza.
Hapa tunataka maadili ya Kitanzania na maadili ya Kitanzania yanajulikana. Hapa tunataka maisha ya heshima ya Kitanzania na maisha ya heshima yanajulikana. Hapa tunataka mvae vizuri kama Watanzania, na kuvaa vizuri Tanzania kunajulikana. Hatutegemei kwamba mmekaa hapa leo mnatusikiliza, na sisi wote hapa maprofesa tumekaa hapa tunazungumza na ninyi na tunazungumza yote haya, halafu tunamuona mtu huku anafanya uzembe uzembe. Ukitoka nje ya misingi ya maadili ya Chuo Kikuu cha Dodoma ambayo ni misingi ya maadili ya Kitanzania, we have no way of showing you the door. Wala simtishi mtu, na natakiwa kama Vice Chancellor niseme ukweli, tena ukweli halisi na unaosikika vizuri, and I want this message to continue ringing. If you don't follow the regulations here, you will get out of the university. Actually, tutakuwa tunawaheshimisha Watanzania waliojenga chuo hiki kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo naomba niwaase kuutumia uhuru wenu vizuri. Naomba niwaase uhuru huu usipoutumia vizuri una gharama. Ukiutumia vizuri unakubadilisha uwe ni kiumbe bora zaidi kuliko ambavyo ulikuwa kabla hujaja hapa.
Kitu ambacho nilijifunza ambacho makamu mkuu wa chuo alikisema ni kwamba no one should be harassed, akiwa anamaanisha kwamba hakuna mtu anatakiwa kunyanyaswa. Alisema kwamba anatakiwa kila mtu afuate tu kanuni na sheria, na ili tuweze kila mtu aweze kuishi vizuri, natakiwa tufuate kanuni na sheria na show hamna mtu anatakiwa kunyanyaswa. Chuo ni cha kwangu, chuo ni cha kwako.
Nimejifunza kuhusiana na maisha ya chuo, maisha ya chuo kwa ujumla. Vipi utaweza kupata ufaulu mzuri, vipi utaweza kuishi chuoni. Vitu vingi vya msingi nimepata, kwa kweli nimepata faida kubwa sana.
In regards to how they presented it, they've considered the students' well-being above all else. Their speech was adequate, their points were well received. If one was willing to learn and to take what was said, I doubt anybody will suffer in these few years that he will be present in studying.
Semina hii elekezi imefanyika hapa katika ukumbi huu wa Chimwaga, mahali ambapo historia za watu wengi wakubwa zimetengenezwa hapa. Na nikujuze tu kuwa hapa ndipo ambapo Chuo Kikuu cha Dodoma kilipoanzia. Hapa ndipo tunapoanzia na hapa hapa ndipo ambapo tunarusha vikofia juu. Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine, Bye bye.